So Konki Faya mwenyewe ulikuwa unanichocha nikikwambia ati very soon baba atakaa hapa, William Ruto akae hapo, kukuwe na handshake, mambo ishi. Look at what's happening.
Bado hata hawajakaa.
But
Walisema tu Ruto alikuja akaambia kitendawili, wewe usiendelee tena na hii mambo ya kulala fucking ya kuharibia raia nini. Hakuna handshake imefanyika.
Oh. So Konki Faya mwenyewe ulikuwa unanichocha nikikwambia ati very soon baba atakaa hapa, William Ruto akae hapo, kukuwe na handshake, mambo ishi. Look at what's happening.
Bado hata hawajakaa.
But
Walisema tu Ruto alikuja akaambia kitendawili, wewe usiendelee tena na hii mambo ya kulala fucking ya kuharibia raia nini. Hakuna handshake imefanyika.
Oh, wewe uone like ndio hii sasa tumeingia sasa kwa gate sasa ya gate ya handshake. Ndio tunapanda hivi stairs. Tumekaa tu kwa hiyo stairs yenye nasonga peke yake.
Mumekaa ama amekaa? Mulikaa na nani?
Si tunasema mimi, yani timu nzima ya Azimio.
Hakuna team hakuna. Acha nikwambie kwanza, tulipatana na jamaa mwingine jana huko. Nilikuwa na mlima namwambia wacha nikwambie, alikuwa Mkamba. Nikamwambia wacha nikwambie. Baba atafanya either afanye handshake na Ruto ama asifanye, lakini akifanya ni baba peke yake ndo ataenda huko mbele. Au kuna Kalonzo, hakuna mama ingine ya kukasirika, Martha Karua, hakuna ule wa masufuria, mambo ya sufuria hakuna kule.
Martha Karua. Jioni.
Baba peke yake. Hata last time akiingia kwa nini ya Uhuru aliingia peke yake, alisahau kila baba.
Lakini peke yake. But still hata kama basi itafanyika hivyo baba aende peke yake. Wewe unaona William Ruto atakuwa ameangusha ile vitu. Alikuwa anatuambia no handshake. Hakuna serikali ya nusu mkate.
Ah ah, wacha nikwambie kitu kimoja. Sometimes Ruto hata Ruto alisema kwa nini yake kama uliwatch akiongea juzi. Akasema sometimes nchi ni ya maana kuliko vitu yetu. Akasema juu nchi kwanza tunajaribu kunini kupata uchumi irudi. So hizi mambo za nini zikiendelea, hizi za demonstration itaturudisha tena nyuma.
Nyuma.
Afadhali vitu zingine tuweke kando kwanza, tudili na nchi yetu tusukume. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja, ile kitu baba ataenda kunegotiate tuko ndani, hakuna kitu yenye Kalonzo atakuwa, hakuna kitu yenye mama wa makasiriko atakuwa, na hakuna kitu yenye
Lakini kama basi itafikia place yenyewe baba kwanza Raila ashatoka.
na kwanza hata raia hatutakuwa tena hapo ndani. Ataenda raia
Raila ashatoka kwanza.
ataenda tu huko ndani aongee maneno yake, aseme biashara yangu isiguzwe nini nini, ya Kenyatta isiguzwe nini, basi.
Sulisikia hata juzi like kwa hiyo demands ya mwananchi ni huko namba mwisho huko. Cost of living ni ngapi?
Na haina nguvu hata hiyo ya mwananchi hakuna.
Basi hili inamaanisha baba ni hatari.
Hakuna, hakuna.
Baba ni hatari. Kama baba amefanya mpaka umekuja kwa meza.
Wacha nikwambie, ona, wacha nikuulize, wacha nikuulize, huyo baba ni hatari aje?
Mimi sikuwa natarajia William Ruto atasema sawa, wacha tuongee.
Ah, si wacha nikwambie, muda mwingine Kabogo, hauwezi ona nyumba yako ikichomeka na unaona tu kuna mtu mwenye anaweza kukupea maji umwagie iishe, alafu unangoja tu nchi ni sio ati ni ya Ruto peke yake, ni yetu sisi wote, na yeye ni kiongozi.
Nilikuwa najua tung'ang'ane, kung'ang'ane kwa streets huko. Na story ishe. So but kitu
So sometimes anaona kuliko tubishane na huyu mzee, afadhali akuja aniambie anataka tufanye. Si baba alikuwa anasema anataka cost of living irudi nini nini nini, akuja aniambie kwa meza, nataka ufanye ABCD, nitafanya nikiwa peke yangu. Si ashaniambia basi, hapo anataka kuingia kwa serikali, ushaniambia nenda kaa kando, wacha nifanye ndio kazi. Basi.
Which means mtu kama sahii Rigathi Gachagua atapigwa tear gas vibaya sana kwa sababu as in unajua sasa amekuwa vibrant excess, hataki history ya kwanza ya kupatana na mzee.
Mbona hakuna Rigathi bado ni mtoto ya Mau Mau, hakuna
Anaona ndio Ruto amesema kuja tuongee. Sasa mtoto ya mama the honest man.
walikuwa na yeye, walikuwa wanasimama hiyo story ikifanyika. Rigathi alikuwa hapa, Ruto alikuwa hapa,
Basi unaona hata Rigathi Gachagua alikuwa amevaa as in tracksuit. Alikuwa ni kama alikuwa na job job huko, alikuwa PE huko kwa
lakini muko na plan fucking sana. Kwani si Ruto pia na yeye juzi Ruto akitoka nini, ilikuwa Germany ama wapi?
kitu serious kama ingefaa Ruto atokezee hivi, unaona amemulika nguo yake smart.
Rigathi pia. Lakini sasa Rigathi alikuwa na tracksuit. Huyo ni kama alikuwa anatoka game. Sasa
Endelea kujiongelesha, wacha mimi nitoke kwa hii show bloody fucking.
Lakini baba, we baba. Acha tuone venye mambo inasonga.